Lakini wapagani hawana baba. Lakini anasema sisi baba yetu, hata kabla ya kuyaomba, hata kabla ya kutafuta, Mungu baba yetu anajua tunahitaji chakula. Mungu baba yetu anajua tunahitaji mavazi. Mungu baba yetu anajua tunahitaji ndoa. Mungu baba yetu anajua tunahitaji watoto. Lakini akatupatia njia mbadala, pali tupambane vile mataifa wapagani wanapambana, sisi akatupatia njia mbadala, anasema tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu na haki zake. Na tukishatafuta tu ufalme wa Mungu na haki ya hiyo ufalme, Biblia inasema haya mambo mengine yote haya tunahangaika nayo, hayo yenyewe itajileta. Kwa hiyo hayo peke, ukishapata ufalme wa Mungu na kutumia haki yote ya ufalme wa Mungu, magari inajileta, nyumba inajileta, shamba inajileta, mke anajileta, watoto wanajileta, mume anajileta. Sasa tukasema hivi, kikawaida kibinadamu tu, watu wanaopata utawala, wale waliopata ufalme wa Tanzania ndio wanafaidika na vitu ya Tanzania, wale waliopata ufalme wa Kenya ndio wanafaidika na. Na kama sisi tutakuja kanisani tu kuja kuabudu na kuomba, lakini kama tutafute ufalme wa Mungu, tutaabudu, tutaomba, lakini hatutaweza kupata vitu vya nini? Vya ufalme. Sasa tukasema kusudi mtu apate vitu vya ufalme kunahitaji mambo ngapi? Tano. Kila ufalme. Tukasema tuseme kwa mfano, kwa wakati tuseme baba na mama wa Tanzania kabisa, baba anampa mama ujauzito, mimba ya miezi 2. Hiyo mimba haiwezi kufaidika na vitu vya ufalme wa nini? Wa Tanzania mpaka siku mtoto atafanya nini? Atazaliwa. Atapozaliwa ndio anahesabika kuwa raia wa nini? Wa Tanzania. Atahesabika, ndio ataanza kupata kila haki ile raia wote wa Tanzania anaweza kupata. Kwa hiyo kusudi mtu aweze kupata vitu vya ufalme fulani, lazima kwa awe mwana wa hiyo nini? Ufalme, awe mtu wa hiyo nini? Taifa. Na ndio tukasema pointi ya kwanza, kama tunataka kupata vitu vya ufalme wa Mungu, pointi ya kwanza lazima Yohana 3:3-6. Biblia Yesu anaongea Nikodemu, kama hutazaliwa mara ya pili hautaona ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo lazima kwanza mtu afanye nini? Aokoke. Tunapozaliwa mara ya kwanza tunazaliwa kimwili, ni muungano wa baba na mama. Wewe unapatikana zima hiyo zima. Tunapozaliwa mara ya kwanza ni muungano wa baba na mama, na ndio maana mtu wa kwanza anapozaliwa ni mtu wa kimwili. Ni makanisa ilikuwa natudanganya, lakini Biblia inatudanganya. Hakuna mtoto anazaliwa asema yeko malaika. Kwa Biblia haijawahi kuandikwa mahali popote. Na mtoto akikufa si malaika anakufa, hakuna. Yesu tu alipopewa watoto akasema ufalme wa Mungu inafananishwa kama watoto. Ufalme wa ni kama watoto ni kama malaika, lakini si malaika. Mtu mpagani na mwanaume mpagani na mwanamke mpagani wakizaa mtoto, huyo mtoto anazalika na dhambi, na huyo mtoto akikufa akiwa mdogo, huyo mtoto anaenda motoni kutokana na makosa ya wazazi wake. Mahali Adamu na Hawa walifanya dhambi, sisi hatukufanya nini? Hatukuwepo. Lakini sote tulipozalika tukazalika na dhambi ya nani? Ya Adamu na nani? Na Hawa. Mahali baba na mama wanafanya uzinifu wanapata ukimwi, watu mimba haikuwepo, lakini wakipata ujauzito, hiyo ujauzito inazalika kuwa na nini? Na ukimwi. Kwa hivyo malaika, watoto ni kama malaika, lakini watoto si nani? Malaika. Tunaweza kusema kama hii kala ya t-shirt ni kama ile kala ya shati, lakini si hayo. Watoto ni kama malaika, lakini si malaika. Lakini Wakorinto wa kwanza 7 inasema hivi, kama baba anaokoka na mama tuseme hajaokoka, mama anaokoka, baba anaokoka, wakizaa mtoto, Mtoto anatakasika kupitia wanani? Wazazi wao. Sasa watoto wa Wakristu kweli ndio wakikufa wakati hawajafika umri ya kujiamuliwa, wao wanaenda mbinguni kupitia neema ya nani? Ya wazazi wao. Lakini watoto wa wapagani wanapozaliwa tu mara moja, Biblia sasa, kilichozaliwa kwa mwili kinazaliwa na matendo ya nini? Ya mwili. Unaweza kumpatia huyo pale, naitwa nani? Eh? Eh? Aha. Umpatie biscuit pale, kisha ujaribu kumuomba. Hakuna mtu atamfundisha uchoyo. Kilichozaliwa na mwili kinazaliwa na matendo ya nini? Ya mwili. Sasa tunapozaliwa mara ya kwanza haitupeleke mbinguni na haituingize katika ufalme wa Mungu, lakini inatuleta hapa duniani. Lakini sasa kama tunataka kuingia katika ufalme wa Mungu na tupate vitu yote ya ufalme, kitu ya kwanza lazima mtu akubali kufanya nini? Kuokoka, kukubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na nani na mkombozi wa maisha yake. Na tumpigie dada yetu Jennifer makofi. Jumapili kile kiko nafanyika kwake, alikuja na moyo wazi. Jumapili kisha ibada akaambia, baba, niko tayari kuokoka. Nikamwambia hapana, mimi nataka utaokokea kanisani. Lakini nikamwombea. Sasa hiyo kitu iko pale ni manifestation. Ulilishwa vitu ya uchawi kitambo kidogo, unaona, ndio vitu viko nasumbua. Hiyo maombi tulikuwa nafanya moto ya prayer iko nasumbua maisha yake. Sasa lazima atapozaliwa mara pili, kazi ya shetani inafanya nini? Inatoka. Sasa kuna watu wengi wako makanisani, lakini hawajawahi kuokoka, hawajawahi kumpa Yesu maisha yao kuwa Bwana na Mkombozi. Na ndio maana tunapenda tuzaliwe mara pili, kwamba tutokee. Mimba haiwezi kusema hii shamba ni yangu. Unaona, mimba haiwezi kusema hii gari ni yangu. Ni mtu mwenyewe mzima ndio ataongea gari ni yangu, shamba. Na sasa mtu mwenyewe azaliwa katika ufalme wa Mungu aweze kuomba vitu ya nini? Ya ufalme wa Mungu. Na ndio Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona. Kama hutaweza kuona, namba tuko hivi, hauwezi kupata, na kama huwezi kupata, hauwezi kuingia. Lazima kama mtu anataka kuona, kuingia, kupata vitu ya ufalme, lazima kwanza azaliwe mara ngapi? Mara ya pili, aokoke, akubali. Sasa leo nakubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wangu. Unatoka katika kuzaliwa wa kwanza, unazaliwa mara ya pili. Lakini sasa ukishazaliwa kwa kila ufalme, kila ufalme ina kanuni zake. Tuseme hapa Tanzania, natembeza gari hapa, natembeza gari kushoto, lakini nikivuka tu naingia Kongo, nikitembeza gari kushoto nafungwa mara moja, polisi inanisimamisha, wananishika. Kwa hiyo Tanzania ina sheria zake, haki zake, lakini Kongo pia ina haki zake, na kuna vitu hapa iko nzuri, lakini kwa nchi ingine iko nini mbaya. Kuna vitu ingine kwa nchi ingine iko nzuri, kwa nchi ingine iko wapi mbaya. Unapofika Kongo unatembeza gari wapi? Kulia. Na ndio wale wanatafuta, lazima ujifunze zile sheria zote. Kila nchi ina sheria zake. Sasa kama tunaingia sasa katika ufalme, Biblia inasema hivi, turudilie ile andiko yetu ya kwanza, some Mathayo 6:33. Biblia inasema Mathayo 6:33. Kwa hiyo tafuteni kwanza ufalme na haki ya Mungu. Sasa tukishazaliwa sasa, kwa sababu tunapozaliwa katika kila nchi, katika kila ufalme, kila nchi na kila ufalme inakuwa na nini? Na sheria zake na kanuni zake. Ukifanya hivi ni sawa, ukifanya hivi makosa.
Ukifanya hivi si sawa, ukienda hivi ni sawa. Sasa tunakubali kwamba tumekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na Mkombozi katika maisha yetu. Mara moja sisi tunageuka kuwa wana wa ufalme. Lakini kugeuka kuwa wana wa ufalme haijatupatia kibali mara moja kuweza kupata vitu ya nini? Ya ufalme. Kwa sababu kila ufalme ina kanuni, ina taratibu, ina sheria zake vile inajiendesha. Ukifanya hivi hauvipate, ukifanya hivi unavipata. Sasa ni sheria ipi na ipi? Nakwambia kusudi tupate vitu ya ufalme, mambo tano. Ya kwanza, tuzaliwe kwanza, tupatikane katika hiyo ufalme. Na ndio Yesu alikuwa anamwambia Nikodemo, kama hutazaliwa hauwezi, hautaingia katika ufalme. Na kama hutaingia katika hiyo ufalme, kwa hiyo hauwezi kupata hiyo vitu ya ufalme. Na kama huwezi kupata hiyo vitu ya ufalme, siku ya mwisho hautakuwa ndani ya hiyo ufalme. Sasa tunashukuru sote tuko ndani sasa ya ufalme. Lakini tunapokuwa ndani ya ufalme, kila ufalme ina kanuni zake, na kila kanuni ya ufalme ndio inafanya hiyo nchi iweze kwenda. Nitakuonesha mtu mmoja alipata shida, na si kwamba alifanya dhambi, lakini shida yake alienda kanuni na ufalme ya nchi alipatikana. Kuna nchi ingine, tuseme, nikupatie mfano. Kuna nchi ukikula nyama ya msitu ni kesi. Hata hapa Tanzania kwa kuwinda nyama ya msitu lazima ukuwe na nini? Na kibali. Lakini Kongo zamani, kabla ya vita kuingia, Kongo kabla ya vita kuingia, ni vita imezuia mambo mengi. Serikali iliruhusu kila mwananchi kununua silaha dukani, kwa sababu nyama ni wengi wa msitu, bila kuwawinda wanakuja mjini wanawavamia. Sasa kila mwananchi alikuwa si story mpaka sisi, kila mwananchi alikuwa anaenda kwa duka, unanunua silaha, unarua masasi, unaenda kuwawinda nyama, kuwaua na kuwakula. Na ilikuwa nadra sana kabla ya vita kuingia Kongo kuona mwananchi wa Kongo anakula nyama ya mjini. Watu walikuwa wanakula nyama ya misitu, kwa sababu ni nyingi. Wakati vita ilikuja sasa kwa ajili ya usalama ya nchi, ndio wakapokonya wananchi nini? Silaha. Wakasema watu hawawezi. Lakini Kongo kila mtu alikuwa anaenda dukani, unanunua silaha vile unanunua mkate, unanunua risasi vile unanunua pipi, na unaenda unawinda na tulikuwa nakula tu nyama ya pori ni tamu kuliko nyama ya mji. Unaona neno? Lakini kwa nchi nyingine uonekane na silaha ni kitu hatari. Kwa nchi nyingine upatikane na risasi ni kitu hatari. Sasa kama tunataka kupata vitu ya ufalme, Biblia inasema tufanye, tutafute kwanza. Wakisha kuambia utafute kitu, kwa hiyo ukipate bure, kuna shughuli unahitaji kufanya. Unaona? Yesu anasema tafuteni kwanza. Kwa hiyo inatafutwa, haipatikane tu hivi. Sema naingia kanisa mara moja, inatafutwa. Na kama unataka kuipata ufalme na haki zake, sheria zake, ukiwa unafanya sawasawa na sheria ya ufalme, ndio unapata nini? Unaweza kupata hiyo ufalme. Acha nienda kuonesha mtu mmoja alikuwa maarufu, alikuwa wa muhimu, lakini alifanya kinyume na sheria ya ufalme na matokeo yake ilimkuta vipi? Tutaenda kusoma kitabu ya Daniel sura yake ya 6 mlango wake wa 13 mpaka 16. Daniel sura yake ya 6 mlango wake wa 13 mpaka 16. Biblia inasema nini? Tutasimama.
Basi wakajibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku ulioitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. 15.
Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, "E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi
Mtapitia mateso mengi. Na wakati wa Danieli, taifa ya Israeli iliasi, ilienda kinyume na sheria ya Mungu. Na ukienda tu kinyume na sheria ya taifa ya Tanzania, upende usipende, serikali ya Tanzania itafanya nini? Itakushughulikia. Na tukienda tu kwa sababu Mungu ni mfalme, tukienda tu kinyume na sheria za Mungu, tupende tusipende, mbingu itatushughulikia. Na tunaweza kuona matatizo ya kawaida, unaweza kufikiri unarogwa, unaweza kumbe tu umefanya hii. Tunakuja hapa ni ufalme, kingdom of God, na kila ufalme inaongozwa na sheria na taratibu. Na kwa sababu Waisraeli walienda kinyume na sheria ya Mungu, na Mungu anapoongoza inaitwa si demokrasia, inaitwa teokrasia. Watu wanapoongoza na kuchaguana inaitwa demokrasia, lakini Mungu anapoongoza inaitwa teokrasia. Sasa Biblia inasema watu walipofanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu akawatupa kwa mikono ya Babeli, mfalme wa Babeli. Mfalme wa Babeli leo Iraq na Iran. Hiyo ilikuwa dola kubwa, na ndio maana walikuwa wanapigana na Marekani kwa sasa. Lakini Marekani, nguvu kubwa ya Marekani, kwa sababu benki zote za dunia Marekani anaicontrol, kwa sababu hauwezi kufanya biashara duniani inafanya na pesa ya dola. Sasa ukichokoza tu Marekani kwa inashindikana, ana jina yako au nchi yako inawekwa tu kwa SWIFT, usema hauwezi kuchukua tena hela yoyote, si lazima yaende nchi yoyote. Tuseme una maakonti hapa Tanzania, Kenya, Ulaya, Marekani, na ukikosea Marekani tu akisema kuanzia leo hautachukua tena pesa, si lazima uende. Benki yote ukienda hawezi kupatia pesa. Ukienda na kadi, hii kadi smart inaingiza, haitatoa pesa, jina yako inawekwa red. Na ndio unaona kwa sasa Iran kwa sasa shida inakuwa kubwa kiuchumi kuliko ya vita, kwa sababu hawawezi kutoa tena hata dola moja. Rwanda namna moja hawawezi kutoa hata dola moja. Sasa Biblia inasema walipotupwa sasa katika nchi ya kigeni wakiwa watumwa, Danieli wakiwa kwa nchi ya kigeni aliendelea kuogopa Mungu. Na Biblia inasema mtu anaogopa Mungu mahali pote anaenda, Mungu anampa kibali. Danieli akajipata iko kwa baraza ya mfalme akiwa mshauri mkuu wa mfalme, na wenyeji walimchukia. Kwa nini huyu foreigner, huyu mgeni ndio anainuka, anainuka, anainuka? Lakini mara mingi ukuwevo, Mungu ni wa watu wote, lakini Mungu anapenda watu tatu zaidi kupita wengine watu wote. Mungu ni Mungu wa wajane, kwa sababu wajane wanaonewa na familia ya Mungu. Mungu ni Mungu wa yatima. Yatima anasumbuliwa na wazazi, familia ya baba, na wanawanyang'anya na kuwapora kila kitu. Na Mungu ni Mungu wa wageni. Wageni mara mingi wananyanyaswa na wageni na wenyeji. Sasa Danieli alipoinuka, wenyeji wakaanza kutengeneza kila mbinu na kila njia wampate Danieli na nini na makosa, lakini wakajaribu kwa njia yote ikashindikana. Ni mtu straight na ni mzuri usingiziwe kuliko mambo wanaongea kuhusu wewe kuwa kweli. Acha watu waongee waseme, lakini siwe kweli, na kama itakuwa kweli, mwisho ya siku Mungu atakutetea, mwisho ya siku Mungu atakupigania. Na iliposhindikana kwamba Danieli iko katika nchi ya Babiloni, iko katika nchi ya kigeni, anaheshimu kanuni na taratibu zote, na ndio maana aliendelea kuinuka, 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 haikujalisha yuko mgeni. Sasa hawa viongozi wengine wakasema, mbona huyu mgeni anainuka kwa nchi yetu, anakuwa mkubwa kwa nchi yetu? Lakini jibu iko simple, hata iko kwa hiyo nchi, anaheshimu kanuni zote za hiyo taifa na pia anamheshimu Mungu. Kwa hiyo alikuwa na mfalme Darius, lakini Mungu pia alikuwa kwake nani? Mfalme. Anaheshimu kanuni ya Mungu na anaheshimu kanuni ya mfalme. Sasa Biblia inasema wakaandaa njama, wakaweka kikao, sema lazima tumumalize. Na hapana kuogopa kikao yote, hakuna mtu anaweza kukumaliza. Mtu anajimaliza Peke yake. Wakati unapeleka maisha yako kinyume na neno ya Mungu, hapo ndio peke yako unaweza maliza. Lakini watu, shetani hawezi kutumaliza, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu ya Isaya 54:17, Biblia inasema kila silaha itainuka juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi itapenda kutuhukumu sisi tutaihukumu. Biblia inasema sasa wakaona njia peke yake ya kumpata Danieli ni hiyo nchi ya Babeli, Iraq na Iran, watengeneze sheria inyeko kinyume na sheria ya nani? Ya Mungu, kwa sababu Danieli anaheshimu, anafanya, anaishi na anatenda asubuhi, mchana, jioni, kulingana kwanza. Alikuwa anajua kando kwake Mungu ni Mungu, alikuwa anajua kando kwake Mungu ni Baba, alikuwa anajua kwake Mungu ni mfalme, na kila utawala wote ina sheria zake. Wakaona kitu Danieli anafanya kila siku, kwa sababu Mathayo 7:7 Biblia inasema Mungu anasema tufanye nini? Ombeni nanyi mtapewa. Na maisha ya Danieli kila siku, Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, every day. Wakaona sasa hii ndio njia ya kumpata. Wakaenda kwa mfalme mpagani asiyojua Mungu, wakamwambia mfalme, sisi washauri wako wote, baraza ya mawaziri, wabunge, madiwani, tunakubaliana kwa siku 30 tusiombe Mungu mwingine yoyote isipokuwa niwe mfalme, tukuombe. Na mfalme kwa sababu alikuwa mpagani, mfalme angekuwa Mkristo angekataa, kwa sababu mtu aombwe, tunamuomba nani? Ni Mungu. Akafurahia kwamba wamuombe yeye. Na sheria ya Wajemi na Medi, sheria yao ilikuwa inasema mfalme akiweka sahihi haibadilishi signature. Iwe sheria mbaya haibadilishi, iwe sheria nzuri haibadilishi, inakuwa hivyo na inabaki hivyo. Kwamba mfalme, sote kuanzia madiwani, wabunge, mawaziri, washauri wako wote tumekubaliana kwa siku 30 tusimuombe Mungu mwingine yeyote isipokuwa tukuombe wewe. Mfalme akaona wa hii ni powerful, kwa hiyo anakuwa kamungu kwao, akasema sawa. Wakamwambia hapana, usiishie kwa maneno, uiweke nini sai, uweke muhuri, na itapowekwa muhuri haibadilishwi. Mfalme kwa furaha akaweka muhuri haraka, na baada ya muhuri kuwekwa, ndio Biblia inasema Danieli akapokea ripoti, akajua kabisa anategwa, akajua kabisa anatafutwa. Lakini hapana kuogopa anatafutwa na watu, hapana kuogopa anatafutwa na shetani. Biblia inasema sisi tumuogope nani? Mungu peke yake. Mungu anapokutafuta hapo ndio ogopa. Wakati Yona alienda kinyume na sheria ya Mungu, Mungu alipomtafuta madhara ilikuwa Mungu. Lakini watu wanapokutafuta hapana kuogopa. Shetani anapokutafuta hapana kuogopa. Mapepo yanakutafuta hapana kuogopa. Waganga wanapotafuta hapana kuogopa. Kwa nini? Sasa aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko anayepatikana hapa duniani. Biblia inasema hivi, Danieli aliposikia, angalia, kuna sheria ya mfalme na kuna sheria ya nani? Ya Mungu. Sheria ya mfalme wa Babeli inasema siku 30. Nakwambia kila nchi, kila ufalme inajiendesha na sheria yake. Najua sasa, tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Sasa watu wanaokoka lakini hawataki kujua na kufanya sawasawa na kile Mungu anataka na kile Mungu afanye nini ataki. Biblia inasema Danieli aliposikia amri imetolewa kwamba kwa nchi kuanzia leo hivi, Danieli akaenda kwa nyumba yake kama kawaida yake akaomba. Biblia inasema afadhali tumuogope Mungu tusiogope wanani? Binadamu. Akaomba mara ya kwanza, akaomba mara ya pili, kama mara tatu. Kumbe wako wanakuja kumpiga picha, wanampiga picha, wanampiga picha, wana exhibit, wana ushahidi.
Wakaenda mbio kwa mfalme, kwambia mfalme, sulitoa amri na amri ya mfalme inakuwa sheria. Unaona, tuseme kama rais, unaona rais tuseme akuja afanye mkutano hapa, watu wanajaa, na hii ni sheria ya dunia nzima. Huko naelewa, hii ni sheria. Kuna sheria iko dunia nzima na kuna sheria ya kila nchi. Mfalme akiwa hapa, tuseme anaandaa mkutano hapa, na kuna koplo anapita pale, iko napita anafanya ulinzi, akamwita jenerali fulani, mara moja anatolewa koplo na kuwekwa nani? Je, ile makosa hiyo makosa ya kutamka tu asema ni jenerali huyu, anatolewa koplo mara moja, anawekwa kuwa jenerali. Ni sheria ya kimataifa. Sasa Biblia inasema hao washauri wa mfalme wakaenda mbio kwa mfalme, ambia mfalme, unakumbuka tuliweka sheria? Ndiyo. Siku 30, ndiyo. Wasiombe Mungu mwingine isipokuwa wewe, ndiyo. Na uliweka muhuri, ndiyo. Akasema lakini katika taifa kuna mtu mmoja akuheshimu, kuna mtu mmoja akujali, kuna mtu mmoja atii sheria zako. Na japo huyu mtu mfalme alikuwa anampenda, na Biblia inasema nani, mfalme Dario alikuwa anafikiria kumfanya Daniel kuwa waziri nani mkuu, kumtoa mshauri, kumweka kuwa waziri mkuu. Na hawa wenyeji wakasema, mbona huyu ndio anataka kupandishwa hapo? Akasema Daniel, na wakaenda mbali, wakasema Myahudi anaomba Mungu wake mara tatu kwa siku. Biblia inasema mfalme aliposikia kwamba ni Danieli anaenda kinyume na sheria. Unisikilize, hata Mungu akupende kiasi gani, lakini Mungu hawezi enda kinyume na neno yake. Wakati wote unaishi maisha kinyume na neno ya Mungu, hata Mungu akupende kiasi gani, Mungu hawezi enda kinyume na neno yake. Angalia, mfalme Dario alikuwa anampenda Danieli kupita watumishi wake wote, kupita washauri wake wote, na alikuwa amepanga kumtoa Danieli kuwa mshauri na kuwa waziri mkuu. Lakini tatizo hapa inatokea, Danieli ameenda kinyume na sheria ya nini? Ya nchi iliyosema kwa siku 30 watamwabudu, watamuomba mfalme peke yake. Lakini Danieli akajua kando ya Dario kuwa mfalme, yeye anamwabudu mfalme wa wafalme, na sheria ya huyu mfalme wa wafalme kwake ni kubwa kushinda sheria hii ya mfalme Dario. Biblia inasema mfalme alijaribu kumtetea Danieli kuanzia asubuhi mpaka jioni, kwa sababu sheria ilikuwa inasema mwenyewe atapatikana atatupwa kwa tundu ya simba, na simba walikuwa siku kaza bila kula. Mfalme alijaribu kumtetea Danieli asubuhi, alijaribu kumtetea Danieli mchana, alijaribu kumtetea Danieli jioni na usiku. Biblia inasema hawa washauri wa mfalme kitu mwa walikuwa wanamkumbusha tu, na ndio ilimkosesha mfalme nguvu. Wakamwambia mfalme, kumbuka sheria zetu, ukishaweka muhuri, ukishaweka saini, haibadilishwe, haigeuzwe, hata kama unampenda kiasi gani, lakini hii nchi inaongozwa na nini? Na sheria zake. Matokeo yake Biblia inasema mfalme hakuwa na choice, ikalazimika mfalme amtoe Danieli. Na wakati wanaenda kumtupa Danieli, angalia, mfalme iko najua Danieli anaenda kinyume na sheria ya nchi, kwa sababu ana sheria ya mfalme wa wafalme. Kasema Mungu wako. Na kuna sheria mingi duniani ni kinyume na maneno ya Mungu. Sheria ya watu kutoa mimba, kuvua mimba ni kinyume ya maneno ya Mungu. Sheria ya wanaume kwa wanaume kuoana ni kinyume na maneno ya Mungu. Sheria ya wanawake kwa wanawake kuoana ni kinyume na maneno. Kuna sheria mingi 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 mingi, na watu wa Mungu wanahitaji kuheshimu sheria ya Mungu kupita sheria zote. Biblia inasema wakamtupa, lakini kabla ya kumtupa mfalme Dario alijua kabisa Danieli ana mfalme mwingine mwenyewe anaitwa jina yake Mungu. Akasema na Mungu wako ule unaomtumainia, kwa sababu ule Mungu ilikatazwa, lakini we bado unatii sheria ya Mungu asubuhi, Unajua kuna watu wanatii sheria ya Mungu tu kwa sababu mambo iko mazuri, lakini watu wanaacha kutii mambo ya Mungu kwa sababu hali iko mbaya. Sasa hata Mungu yeye pekee anaona, Mungu anaona nini? Kama Danieli walitii sheria ya Mungu kwa hali ngumu, kama Meshaki, Shadraki na Abednego walitii sheria ya Mungu kwa hali ngumu. Sisi hatufungwi, sisi hatupigwi, lakini hawa watu wameamua kutii sheria ya Mungu kwa mazingira magumu, kwa mazingira isiyo rafiki. Lakini Danieli akasimama akasema, mimi nitatii sheria ya Mungu. Na matokeo yake alikuwa kinyume na sheria ya nchi, na nchi ilipenda kumpatia adhabu au wao, lakini kwa sababu alikuwa sawa na sheria ya Mungu, mbingu, Biblia inasema alipotupwa ndani ya pango ya simba, Mungu akatuma malaika. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akatuma malaika kufunga vinywa vya simba. Na kuna vitu mingi vinatupata kwa sababu hatutii sheria za Mungu. Mbingu haishindwe kutuma malaika, never. Inaweza kutuma asubuhi, mchana, jioni na usiku na wakati wote. Na mbingu ilipotuma malaika, simba wa kuweza kumrarua. Na asubuhi walipokuja, akasema, mfalme, sikuwa na kosa ni kwako na sikuwa na kosa na nani na mkwe, sikuwa kinyume na sheria ya nchi na sikuwa kinyume na sheria ya kiukoo. So hii ni sheria imetengenezwa tu bomu, haikukuwa sheria wa Medi na Wapere na Wajemi, lakini ni sheria imetengenezwa kuwa juu. Biblia inasema wakachukua wale watu waliwapotupa wote wakaliwa na nini? Na simba. Unisikilize na unifuate vizuri. Kama dunia utaenda kinyume na sheria ya nchi italeta madhara, basi kwa maneno ya Mungu pia tukienda kinyume na neno ya Mungu italeta madhara kwa maisha yetu. Tunajua ukishaenda tu kinyume na neno ya Mungu inaitwa mara moja umefanya nini? Dhambi. Duniani itaitwa umefanya nini? Kosa. Dhambi ni kwenda kinyume na neno ya Mungu, ndio dhambi. Sasa ndio Biblia inasema tutafute kwa ufalme wa Mungu, lakini kusudi mtu ageti ufalme wa Mungu anaigeti, anaipata kupitia haki zake. Inchi inasema hivi, haisemi hivi. Hapa inasema hivi, haisemi hivi. Hapa inasema hivi, haisemi hivi. Hapa inasema hivi, haisemi hivi. Kwetu kwa sasa tuna harusi ya mke na mume, lakini kwa nchi ya wenzetu kuna harusi ya mke na mume, kuna harusi ya mume mke na mke, kuna harusi ya mume na mume, na kuna harusi ya mtu anajioa binafsi, mwanamke peke yake anajioa binafsi, mwanaume peke yake, na serikali inaitambua nena ni harusi kubwa na mbwembwe kubwa. Lakini hapo ukijaribu kufanya harusi, magazeti itakuja, hata hakuna mchungaji atakubali kuifunga, kwa sababu serikali haitoe harusi ya mtu peke yake, haiko sheria ya nchi yetu ya Tanzania. Lakini ukienda Spain, mwanamke anajioa binafsi, slogan, mwanaume anajioa binafsi, anajipenda yeye mwenyewe, na ni sheria na inakubalika na inafanya kazi. Sasa kusudi tuweze sasa kupata ufalme, na ndio tunakuja kanisani. Shida ya kanisa iko wapi? Kwa nini watu hawabarikiwe? Kwa nini watu hawafunguliwe? Kwa nini watu hawapone? Tunapokuja kanisani tunahitaji kuya kufunzwa sheria ya nani? Ya constitution ya taifa. Kila nchi na katiba yake, na sisi katiba yetu ni Biblia. Sasa tulipokuja hapa tunahitaji kufunzwa sheria ya kwanza hii, sheria ya pili hii, sheria ya tatu hii, sheria ya nne hii, sheria ya tano. Ndio nifanye nikiwa najua hii kitu naifanya sawa na hii kitu siifanye kwa. Sasa kanisa ya leo ndio Biblia inasema wanafunzi walikaa chini ya mafundisho, walikuwa wanafunzwa sheria ya Mungu chini ya mafundisho ya mitume. Lakini Biblia inasema kanisa ya leo wanafunzi, hata si wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu yuko anafanya nini? Anafunzwa. Kanisa ya leo si wanafunzi, ni washirika, hawafunzwi. Wanakuja kupokea muujiza, wanakuja kuhubiriwa. Mwisho ya siku iko miaka 10 kanisani, ajue kile Mungu anapenda na ajue kile Mungu anakataa. Na ubaya sasa inakuwa wapi? Biblia inasema Hosea 4:6, watu wangu wameangamia kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Nini kina nani watu wa Mungu? Wagalatia 4:6, Biblia inasema na Roho wa Mungu Anatushuhudia sisi ni watoto wa Mungu. Sasa watoto wa Mungu waliye na roho ya Mungu, kwa sababu kwa kuwa mtoto wa Mungu unaokoka, unapokea Roho Mtakatifu, unakuwa mwana wa ufalme, ndio wataangamia, si tu kukosa mbingu, maisha yao ya kawaida itakuwa fake, kwa sababu wanakosa maarifa, wanakosa kujua inasema hapa hivi, hapa haisemi hivi, hapa inasema hivi, hapa inafanya hivi, hapa haifanyi hivi, hapa inafanya hivi. Lazima tunakuja kanisani kuja kufunzwa sheria. Lakini sheria ya Mungu gani tunataka kuongelea sana? Kuhusu nini? Mtu iko mbili, tuna mtu mbili. Wagalati Yohana 3:6. Tuone mtu mbili, tunahitaji kufunzwa sheria ya mtu mbili. Yohana 3:6.
Nasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo mtu mwanadamu iko mbili, tuna maisha ya kimwili na tuna maisha ya nini? Ya kiroho. Katika ulimwengu hapa duniani, sheria za nchi zote ziko tu sheria ya kimwili, kwa sababu watambue spirit. Uko na neno, serikali inaweka sheria yote ya kimwili, na ndio maana mtu akiwa mchawi akipelekwa mahakamani wanashindwa kufanya nini? Kumfunga, kwa sababu hawana sheria ya nini? Ya kiroho. Wao wanataka vitu vya kimwili, vitu vyaonekana na macho. Lakini sisi wenyewe tumekombolewa na damu ya Yesu. Kando ya sisi kuwa na mwili, sisi tunatambua mambo ya nini? Ya kiroho. Sisi tuna sheria ya kiroho na tuna sheria ya nini? Ya kimwili. Sasa mwili ina sheria zake. Mwili inashughulikia nini? Kula, kuvala, kuoa, ngari, maisha, kuwa tajiri. Hiyo ni mambo ya kimwili, ina sheria zake. Vipi mtu anaweza kuoa na kuolewa? Ina sheria zake. Vipi mtu anaweza kutoka maskini na kuwa tajiri? Ina sheria zake. Vipi mtu anaweza kupata kazi? Ina sheria. Hii ni masheria ya kimwili. Mambo ya kimwili ni vitu yote inaonekana: kupata kazi, kupata watoto, kupata mume, kupata mke, kupata ndoa, kupata mashamba, kuwa na kampuni kubwa. Ndani ya maneno ya Mungu, kusudi kuipata katika ufalme wa Mungu ina sheria zake. Lakini kando na mambo ya kimwili, kwa sababu sisi ni watu wa kiroho, tuna sheria kuhusu mambo ya nini? Ya kiroho. Sasa watu wa Mungu wanahitaji kufunzwa kuhusu sheria ya vitu ya kiroho, na watu wa Mungu wanahitaji kufunzwa kuhusu sheria kuhusu vitu vya kinini? Vitu vya kimwili. Kwa hiyo nitapenda kusimamia leo hapo, na Ijumaa ndio tutaenda kuona hiyo mambo, sheria kuhusu mambo ya kimwili, sheria kuhusu mambo ya vitu ya kimwili. Na ndio Biblia inasema ukipanda vitu ya kiroho unavuna vitu ya nini? Ya kiroho, kwa sababu umetimiza sheria ya kiroho. Ukipanda vitu ya kimwili unavuna vitu vya nini? Vya kimwili. Unatimiza sheria ya nini? Ya kimwili. Kila kitu. Sasa watu wanapookoka kunakuwa confusion. Anaweza kuheshimu sheria ya kiroho akiwa anatarajia kupata vitu ya nini? Ya kimwili. Anaweza kuheshimu sheria ya kimwili akitarajia kupata vitu ya nini? Ya kiroho. Sasa tunakuja kanisani kufunzwa haki, right, haki yetu. Mtanzania ana haki ya kupata cheti nani, ID ni nini inaitwa tena nini? Ha? NIDA ni haki, uko na neno, lakini mwenyewe yuko Mtanzania kuipata ni process, lazima aiombe, na sheria hapa inasema lazima akuwe kama miaka 10 na hawajawahi kumsikia na kesi hiyo yoyote, na ameheshimu, amekaa hapa hiyo miaka 10 kihalali. Lakini Mtanzania tu anazaliwa hahitaji, anazaliwa tu anasubiri afikishe miaka 18, ana haki mara moja ya kupata kitambulisho. Sasa kwa hivyo tutaenda tutasimamia hapo, tunasema nafanya summary, tunasimamia hapa, nasema tulikuwa nafundisha how to get the kingdom of God.
Jinsi ya kuweza kupata ufalme. Na kwa nini tumeanza hii somo? Nakwambia matatizo ya kanisa leo, watu wanakuja kanisani kusudi wapone, wanakuja kanisani kusudi wabarikiwe, wanakuja kanisani kusudi wapate wake waume. Si mbaya, lakini Yesu anawaambia wanafunzi, msijiulize mtakula nini. Ukianza tu kujiuliza utakula nini, utakuwa mara moja hujaelewa. Nakwambia mtoto wa Rais Samia hakuna siku atajiuliza kuhusu habari chakula. Biblia inasema tusijiulize tutavaa nini. Biblia inasema tusijiulize tutakunywa nini. Biblia inasema watu wanaojiuliza hiyo mambo ni mapagani, watu wasio wana Mungu kama Mungu, lakini hawana baba kwa sababu hawajaokoka. Lakini Biblia inasema sisi wenyewe tunaokoka, pahali tukimbilie mambo ya chakula, pahali tukimbilie mambo ya mavazi, pahali tukimbilie mambo mbio, tukimbizane kama wapagani. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme. Na wakisha kuambia kutafuta kitu ni process. Biblia kusema pateni kwanza ufalme. Biblia inasema tafuteni kwanza. Kwa hiyo unaitafuta asubuhi, unaitafuta mchana, unaitafuta jioni, na unaweza utafuta kitu kwa miaka 5, miaka 10. Na kusudi tupate ufalme, Biblia inasema na haki yake. Kila ufalme unaipata kutokana na taratibu na sheria ya nini? Ya nchi. Sasa ndio nasema kusudi tupate ufalme wa Mungu kuna mambo ngapi? 5 kubwa. Ukasema pointi ya kwanza, Nikodemo alipomwendea Yesu usiku, Nikodemo alikuwa kuhani, Nikodemo alikuwa profesa kwa chuo ya Biblia, Nikodemo alikuwa mshirika wa kanisa ya Mafarisayo, aelezwe maneno ya Mungu. Lakini Yesu alipomuona Nikodemo, Nikodemo alipomsifu Yesu, Yesu akamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hauwezi kuona ufalme wa nani? Kama hutaona ufalme, kwa hivyo pia hauwezi kupata vitu ya nini? Ya ufalme. Na kama hutapata vitu ya ufalme, siku ya mwisho hautaingia katika nini? Hiyo ufalme. Kwa hiyo tukasema ufalme wa Mungu, kusudi mtu apate kuzaliwa, akue kwa hiyo ufalme na apate vitu ya ufalme, kitu ya kwanza inahitaji kwanza azaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Haitoshi kuja kanisani ni mzuri, lakini mzuri kupita yote kuamua kuokoka. Tangu siku umekombolewa, umempokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, unageuka kuwa mwana wa ufalme. Lakini unapozaliwa, ninakwambia ujauzito ikiwa ndani ya tumbo ya mama, huyo mtoto hawezi kusema hii shamba ya pale ni yake. Uko nani ile? Hawezi kusema ile gari ni mpaka siku azaliwa akuwe raia wa Tanzania ndio atadai anataka shamba. Anataka. Na sisi kama hatujazaliwa kwa ufalme wa Mungu hatuwezi kudai chochote kitu ya nini? Ya ufalme. Lakini pia tukishazaliwa haijatupatia haki. Unisikilize. Mtanzania anaweza kuzaliwa leo. Nauliza Beti, enda na mtoto wako pale Skawe, pale wanaitisha vitambulisho pale, si ndio? Watampatia mtoto kitambulisho? Kwa nini? Na ni Mtanzania. Sheria yafanya nini? Haijamruhusu mpaka atimize miaka 10 na ngapi? Hivyo hivyo tunapozaliwa mara ya pili haijatupatia right ya kupata kila kitu. Ndio sasa tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Kusudi tupate ufalme wa Mungu lazima tufanye kila kitu na katiba ya nini? Ya ufalme wa mbingu. Inasema nini? Inasema nini? Sasa tunasema kusudi tupate haki ni haki ya vitu mbili. Yohana 3:6. Biblia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho. Kwa hiyo tunataka kupata vitu ya kimwili katika ufalme wa nani? Wa Mungu, na tunataka kupata vitu ya kiroho katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Lakini kuna sheria kusudi mtu apate vitu ya ufalme wa nini? Ya Mungu kwa kimwili, na kuna sheria kusudi mtu apate vitu ya kiroho katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Sasa ninapofanya ndio nimewapatia mfano. Daniel alifungwa katika nchi ya kigeni, mbele ya Mungu alikuwa sawa na sheria ya Mungu, lakini alikuwa kinyume na sheria ya nini? Ya nchi, kwa sababu walisema wasiabudu wao kuomba mtu mwingine kwa siku ngapi? 30. Na mfalme akaitia muhuri, na sheria ya Wamedi na Wajemi haikuwa inabadilishwa. Kwa hiyo alitupwa ndani ya shimo mbele kwa nchi nyingine, Wangeshangaa kosa yake iko wapi? Lakini kwa hiyo nchi ni nini? Ni kosa. Nakwambia ukitoka hapa uende Kongo, eh? Na Ronald, na utembeze gari kulia, kushoto, unafungwa mara moja. Kwa sababu Kongo watu wanatembeza gari kulia na Tanzania watu wanatengeneza gari kwa nini? Kushoto. Hapa sema tuseme, ukienda Spain, tuseme Raymond aende kwa serikali, anaambia serikali, mimi nataka kujioa, inaitwa sologani, wanampa kibali na pasta anabariki na anafunga harusi peke yake, anajioa peke yake. Lakini serikali yetu hapa mtu anaweza kujioa? Haiwezekani. Sasa tunakuja kanisani sasa. Kwa hiyo mambo ya Mungu ni ufalme. Tulipasha kuja kanisani kufunzwa sheria za dini za ufalme, lakini kanisa inatuweka receive your miracle, pokea muujiza wako. Sasa mtu ajue nini na nini inahitaji kufanya kusudi aweze kupata vitu ya nini ya ufalme. Sasa nakwambia ni mambo tano. Pointi ya kwanza, kuzaliwa mara ya pili. Lakini pointi ya pili tutaanza Ijumaa, tuone sheria ya kwanza kubwa katika ufalme, tuone sheria ya pili kubwa katika ufalme, sheria ya tatu kubwa katika ufalme na sheria ya nne. Kwa hiyo ni sheria tano kubwa, na tukiheshimu hii sheria kanuni tano, kuzaliwa mara ya pili, usiwe kanisani bila kuokoka, hiyo ni kitu muhimu. Lakini namba 2, tuone sheria ya pili, ya tatu, ya nne. Nakwambia utageti vitu ya kimwili na utageti vitu ya kiroho. Kwa hiyo hapa duniani utabarikiwa na siku ya mwisho utaingia katika uzima wa nini? Wa milele. Na Baba yangu wa mbinguni awabariki sana.